Kwenye nafasi nzuri ya kuepuka changamoto za umaliziaji, finishing. Hakikisha unatumia wataalamu. Kama ni jengo la maabara, kuna mtaalamu wa maabara, lina finishing yake. Mwishowe usipomtumia utaishia mwishoni kutaka kwanza kurekebisha, unatumia hela zingine, ndio wengine wamepata majengo haya. Kuna jengo la pharmacy, kuna jengo la mama na mtoto, yote yana wataalamu wake, umepewa pale kwenye halmashauri. Hilo moja. Lakini naona sasa ndio ulifanya vizuri kununua hivi vifaa, umeviweka hapa. Hivi ni vifaa, hii ni mali sawa, ni store. Sijui ulinzi wake uko namna gani. Wakati tunasubiri hiyo hela iliyoenda hazina baada ya kuvuka mwisho wa mwaka ije, mimi ahadi yangu kwenu, tutaenda kuongea. Katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI ameshaandika barua na ameshafanya vikao vya ufuatiliaji. Tunakwenda na sisi kukumbushia ili hazina basi inapopanga zile pesa ikumbuke kuleta pesa zile zilizovuka mwaka kuja kumalizia haya majengo. Nia yetu hii miradi ya hospitali ambayo ilishatolewa pesa zake, inapofika Januari, miradi iliyopo kwenye hatua hii, maana kuna wengine wameshamaliza, tuweze kuwa tumeikamilisha. Hilo moja tumelibeba. Lakini pia niseme kwa wengine wanaojenga hii miradi wanaendelea kuvutana, iwe ni vituo vya afya, iwe ni hospitali, hatutapeleka vifaa kama tulivyokuwa tunafanya mwanzo. Tunakutengea bajeti ya vifaa ndio, tunakutengea na bajeti ya majengo ndio. Mwisho wa siku vifaa vinakuja, jengo hujamaliza. Tutapeleka vifaa kwa mtu yule ambaye jengo lake limekamilika. Hatutakuwa tunapanga tu kwamba chukua hela hizi za ujenzi, chukua na vifaa. Mwisho wa siku unachukua vifaa unavifungia store. Tutakuwa tunakwenda kupeleka vifaa kutoka MSD kwa mtu aliyemaliza majengo. Kwa hiyo nyinyi kama mtaendelea hapa kukaa na kasi ndogo, au yule mwingine endelea na kasi ndogo, atavisikia vifaa kwenye bongo. Kwa hiyo ujanja ni nini? Kumaliza mapema, upewe vifaa vyako, huduma zianze kutolewa.